There is a rider in this channel. I say that humanity will always come first. And that is why, apart from the daily politics, I veer off to do charity. And the eye of humanity, it's also why I veer off from politics to talk about what's happening in the society. We don't breathe and eat politics. We live, we have morals, and we are in a society. Today, I'm not going to speak politics. Today, I'm going to speak out on the criminal racketeer preying on Kenyans that is actually thriving in the digital, in the cyberspace. The revelations about how a 26-year-old starlet, Wahu, died in a Nairobi flat in South C. That revelation has really got me wondering, where are really our morals? And the brother Pastor Kanyari yesterday in a service actually did an explainer of what exactly transpired. Guys, I want you to listen to that. Just take time and get to what he's saying here.
Na ni ukweli sister yangu alipata mwanaume na yule mwanaume akamdate katika mitandao, na wakati alimdate katika mitandao wakapendania huko kwa Facebook. Wakati walipendana, yule mwanaume akamwalika akamwambia, "Kuja tukule na tukunywe." Sasa na mwanaume akamwambia yeye ni tajiri sana, na wasichana wa siku hizi wanapenda matajiri, semeni amen. Sasa alipoona ni tajiri, basi sister yangu ni wale wasichana ambaye ni socialites, wale ambaye Instagram peke yake anafuatwa na watu zaidi ya milioni 3, anafuatwa na watu wengi kuniliko. Sasa kwa hivyo yule mwanaume akamuita, wakaenda kwa klabu fulani, bar, wakakula nyama, wakakunywa pombe. Walipomaliza kula nyama na kunywa pombe, yule mwanaume akamwambia, "Basi ningetaka tuwe urafiki." Wakakubaliana na wakakomboa nyumba ya kwenda kulala. Wakati walikomboa nyumba ya kwenda kulala, wakaenda, sister yangu akaenda akamwambia, "Mimi siwezi lala na wewe kabla hatujapimwa virusi vya ukimwi." Wakanunua zile mashini za kujipima na walikuwa na pombe na nini, wakaenda kwa rumu ya kulala. Na wakati walienda katika rumu ya kulala, kumbe yule mwanaume ni serial killer, ni wale wauaji. Na sister yangu hakujua wale ni wauaji. Yeye aliona mtu anampenda. Na sioni makosa ya sister yangu kwa sababu yeye ni msichana hajaolewa, alikuwa anatafuta mtu wa kumdate. Semeni amen. Na ni normal, kila mtu anatafuta mtu wa kumdate. Sasa yeye aliona mtu amependa, mtu amempenda, na ni mtu ambaye angependa, akaamua kumove na yeye bila kujua yule ni muuaji na sio yeye wa kwanza. Kwa hivyo wakati walikomboa zile nyumba zinaitwa BNB. BNB ni zile nyumba zinakuwaga na TV, ziko na gas cooker, ziko na kila kitu, mnakaa huko. Sister yangu hakujua, akaingia kwa hiyo nyumba. Ilipofika saa 8 ya usiku, akajaribu kunipigia sister yangu simu, lakini sikuchukua simu yangu. Sikuchukua. Kwa hivyo saa 9 akaanza kuthreateniwa na ule mwanaume. Yule mwanaume akamuitisha 500,000. Sasa sister yangu akawa anatoa pesa kwa benki yake, lakini nadhani sister yangu akawa resistance, wakaanza kupigana pale ndani. Wakati walianza kupigana, yule mwanaume akachomoa kisu na akamdunga kisu ya shingo na ya mguu. Akamwambia, "Nipigia watu wenyu watume pesa." Sasa ikawa amemhijack, "Tupigia watu wenyu watume pesa, we mwenyewe toa pesa zote ziko katika simu, toa pesa zote ziko bank." Sasa sister yangu na yeye anakuweka kichwa ngumu, wakaanza kubishana na kupigana. Sasa katika kupigana akamdunga kisu ya mguu na akamdunga kisu ya shingo. Alafu akatoka, akawa ameanza kubleed. Mwanaume akatoka na akafunga na kufuli, akaigiza mkono akafunga na kufuli. Sasa sister yangu akang'ang'ana kutoka na hana funguo, huyu ameenda na funguo. Sasa alikufia hapo kwa mlango akijaribu kung'ang'ana Kutoka aende hospitali ashonwe mguu na atengenezwe shingo yake. Sasa alikufia hapo kwa mlango. Semeni amen. It is a sad story. Very sad. Very sad. Na ni vibaya sana wakati unaona watu wa mitandao wanaongea vile wanaongea, but it's okay. I understand them. Mimi sina shida. Sasa sister yangu akadungwa na akakufa on the spot. Wakati alikufa on the spot, hakukuwa na jambo lingine ila kumzika. Na mimi nikaambia familia tumzike haraka, kwa sababu mimi sitaki hawa watu wa media wanisumbue, kwa sababu wanasema Kanyari, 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 sister ya Kanyari. Sasa nikaona watanisumbua, so nikaambia sister, nikaambia mama yangu, maana amekufa na hatafufuka, tumuzike. Kwa hivyo alikufa Thursday saa 10, Thursday saa 10, Friday tukatayarisha kila kitu, Saturday saa 2 tulimzika tukiwa watu 20 peke yake. Na hiyo mazishi kaisha, maana hatukutaka aibu, hata hatukutaka mchango. Hata ni wale walikuwa nanitumia mchango, nilikuwa na reverse. Nilisema mimi sitaki kuchangiwa juu ya sister yangu, nitatoa pesa zote na nitasimamia mambo yote ya mazishi. Sasa yule mwanaume alimuua, yuko jela huko. Leo nimeona kwa gazeti na kwa TV wamejitokeza wasichana wengine 10 ambao aliwafanyia the same. Mombasa alifanyia wawili, Kisumu, hapa Nairobi amefanyia wengine. Kuna msichana amejitokeza akasema ana post kwa Facebook akiwa mtu tajiri sana. Sasa wasichana wote wanamtaka maana vile ako na pesa. And then akiwapeleka lodging, akiwapeleka hiyo BNB, akiwapeleka BNB anawanyonga, anawatolea kisu, alafu anawathreaten wampatie pesa. Sasa that's what happened. Hivyo ni vizuri watu wajue, kwa sababu mkitoka hapa mtakutana na mambo mengi, itawaharibu kichwa. Mtaambiwa sijui watu wa Kanyari wanakufa. Ni normal, that's normal. Semeni amen. Imetokea hiyo, ilikuwa usiku. Hata mimi roho yangu ni mzito, roho yangu ni mzito sana, lakini sasa lazima nijikaze na nijitie moyo, kwa sababu kuhani hafai kulia na kuhani hafai kulia wengine wakilia. Watu wanakuja hapa wakilia juu ya mashida na taabu waombewe. Sasa wakikuta mimi na mimi ninalia hapa, semeni amen. Sasa walifanya sister yangu makosa yenye alifanya ni kuamini mtu ajui. Aliamini mtu ajui na akaamini mpaka kulala na huyu mtu, wakalala na yeye, maana pale kulipatikana vitu za kupima ukimwi, condom zilipatikana pale. Kwa hivyo walienda kulala, alienda kulala na mtu ambaye hajui. Alimwamini mtu na kumbe mwenye anaamini ni muuaji. Dunia ya leo unaamini watu, unawapea roho yako yote, baadaye wanapanga vile watakumaliza. Semeni amen. Sasa that's what happened. Alidungwa kisu ya mguu, na kuna mshipa inakuaga hapa iko very sensitive, iko na damu mingi sana, na hii damu ina supply kwa roho. Kwa hivyo ukikata hiyo mshipa, damu inatoka nyingi sana. Sasa ilitoka mingi sana, akakosa damu ya roho, na alipokosa damu ya roho akaaga dunia. Na nimekwambia mimi sioni makosa ya sister yangu kukunywa pombe, sioni makosa ya yeye kuitwa date, kwa sababu yeye number one hajaokoka. My sister hajaokoka, mimi ndio nimeokoka. Semeni amen. Hajaokoka. Kama mimi ndio ningeshikwa kwa mapombe basi kitu hiki, lakini my sister hajaokoka, hajaokoka. Yeye ni mtu wa raha kutoka zamani, yeye hajaokoka. Mimi ndio kuhani. Hata watoto wangu wanaweza fanya vituko za aina hiyo, maana mimi ndio nimeitwa kama prophet, lakini wao hawajaitwa pengine. Sasa that's what happened, na tukampumzisha siku ya Jumamosi, tukamzika. We are in mourning, tunaomboleza. Mama anaomboleza, hata mwenye tunahurumia ni mama. Tulimwambia mama asikubali kusoma hiyo kanisa ya shetani. Kanisa ya shetani ni ile unaoneshwa hauna dunia ingine utaishi, maana mtoto wako amefariki. Kaambia mama usikubali kusoma hiyo kanisa, maana ukisoma tutakuzika. Na mimi nikikubali kusoma hiyo kanisa ya shetani, hata singekuja ibada siku ya leo. Semeni amen. Singekuja ibada leo, lakini nimekuja ibada leo kwa sababu nimekataa.
Kuamini dada yangu amekufa na ni mimi peke yake mtu amekufa duniani. Hakuna mtu ataishi forever. Amekufa na miaka 24, mwingine atakufa na miaka 100, mwingine atakufa na miaka 10. Semeni amen. So hata kuna watu walikuwa wananiambia, "Pastor, leo usiende kanisani." Nikamwambia, "Hapana, I will go. Nitaenda kanisani kuabudu Mungu wangu. Siwezi taka kuonesha Mungu ninakosa kukuabudu maana sister yangu amekufa." Wakati nilinunua shamba eka 100 nilishangilia. Niliponunua gari aina ya V8 Lexus nilifurahia. Wakati Mungu amekuwa akinibariki nimekuwa nikifurahia. Hata hii nitafurahia tu na niseme asante Mungu. Semeni amen. Kwa hivyo jipatie moyo. Ambia jirani yako jipe moyo. Ambia jirani yako kwa sauti, jipatie moyo. Hata hali ikiwa namna gani, jipatie moyo. Huyu mwanaume ali make sure ameniulia dada yangu, yuko jela saa hizi. Sijamuona, lakini DCI wamemweka ndani, yako huko ndani. Kuna msichana mwingine amejitokeza akasema alinyongwa, na pia yeye akaambiwa aitishe pesa nyumbani, akafanya the same. Kwa hivyo kama sio sister yangu, huyu jamaa angeendelea kuua wanawake wengine the same. Lakini kwa sababu sister yangu anajulikana, basi naamini hata huko jela hatawahi toka. Semeni amen. Na hataweza kuua mwingine katika jina la Yesu. Halo. Wangapi walikuwa wameona kwa social media? Sasa watu watakwambia, oh, imeenda ikapanda. Kila mtu ana usiku wake. Huo ni usiku wa Kanyari, ni usiku wangu, usiku wa familia yangu. Wengine watakuwa na usiku wao, wengine pia wakuwa na usiku wao. That's the world and that's the way it is. Kwa hivyo mimi sina lingine la kusema, nimeshakueleza vile sister yangu alikufa. Alipata mtu katika dating, inaitwa sijui dating what, dating sites. Wale ile kuna mahali kunakuwa na dating, I think dating site ya kukatiana, msichana anaukatia, unamkatia namna hiyo. Mnaona mapicha ya wasichana hapo, mapicha ya vijana, watu wanatuma namba ya simu hapo, wanaambia tukutane, tukunywe kahawa, tujuane zaidi. Sasa hivyo ndivyo ilianzia kujuana zaidi mpaka wakati wake wa kuuawa, mpaka wakati wa kudungwa visu. Mtoto huyu aling'ang'ana kufika kwa mlango, lakini hata angeokolewa, lakini alipofika kwa mlango alikuta ule serial killer. Kumbe alipotoka nje aliweka kufuli, aka make sure wewe kufa huko ndani, na aka make sure amemuibia pesa yake. Lakini tukasema ni sawa, tumeachia serikali itaendelea na hiyo mambo huko mbele.
And, you know, I think the rate of homicides is increasing daily with the emergence of Airbnbs. And like I say, these are two adults, someone entrust, and I don't want to profile the deceased because of this. I've seen some people profiling even about the burial and all that. Doesn't make any discussion, make sense of any discussion of how someone was buried. To me, I don't think I will get into that. But I want to say the rate of homicides is alarming in this country and is one of the silent security threats. Last month in December, we analyzed about how a guy, Mugo, was killed in an apartment in a house in Woodley. And some young girl was likely linked to it, to that. That been so, remember the same last year, there was also another one in the house of another Mugithi singer. So this thing is alarming. But we must confront it as it is. You know, like this. There is this CCTV that I played to you, I think yesterday. This CCTV shows clearly how that unnamed person went to that place, to that Airbnb with the deceased, trailing the movement, and then later is even showing how that unnamed man left with bloodstains, with some bruises.
While the security details around the apartment were just staring, and even some members of the public were just staring in disbelief on what exactly had happened, only for him again to be nabbed in Mbagathi Hospital, seeking treatment. Someone asked me a very difficult question I could not answer. "Kevin, what is the level of innocence of the man in that CCTV that he easily didn't even dare to run away? He didn't even dare to escape. He even went to Mbagathi, which is not very far, there's a nearby hospital there. How did he arrive there? Did he use public means? Perhaps he used private means. And knowing very well that he would be arrested, why do you think it was just normal for him to do that?" And this is alarming because just when this story was coming out, there is a lady who also went online and posted, made a very long post on how she had fallen prey to this racketeer, this criminal racketeer. That is, and if you listen to what it is, it's about money. So there is an economic criminal enterprise that is emerging, and the police needs to do something. I believe, and I know very well that someone will tell me, "Kevin, this is an affair between the two." Yes, probably. That's true. But do people need to die? You know, for me, and by that I need to be very honest, huh? I get a little bit rattled when people are killed. You know, I don't really take it. And that's why I'm one person that had been following Sniper, the Meru blogger who was killed. I cannot even make a comment about it because literally I was even annoyed about it. So I would not want to express my emotions on that, but I think something needs to be done. The criminal justice system must tighten the penal code on such criminal enterprises, on these criminal activities. Because the cases of homicides are actually alarming. It cannot be narrowed down to individuals. And they're doing less. I remember, let me just take this moment to make my comment on this. Sniper, the Meru blogger, was died, the body was retrieved some less than 3 weeks ago. I think more than 3 weeks ago, after he went missing. So the other day, a team of DCI went to raid the house of Kawira Mwangaza, allegedly even cordoned the place and trying to do some investigation. I was like, if you guys were really keen about introduction of this investigation, you could have gone there the very first place if you guys had leads. So they decided to play some dramas. Then you could see my good friend Kawira Mwangaza coming out and, you know, shedding some tears in the church. And I'm like, you know, there are two things we must get right to arrest this situation. Number one, constitutionalize punitive punishments on this racket, this criminal. And in fact, we should fasten. Not a situation where this case has drags in court for years. That when judgments are given, when judgments are done, they don't really mirror. The same way these people take so fast to kill people, it should also take so fast to execute these cases. In fact, these criminal cases should not even take less than 1 month, more than 1 month. Within 1 month, mtu ashafungwa. Story iishe. I don't know what, should not meander with a lot of investigations here and there. What else do you need? Number two, I think this racket also thrives in political powers and deeper connections in the criminal justice system, where they find ways of buying their freedom. I think this is wrong. This is wrong. This was not an analysis. I was calling out on this criminal racket that seems to be wreaking havoc and preying On innocent Kenyans. I think it's not in order. From that explanation from Kanyari, something is wrong with us. Thank you.